Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu 22, wana wa Israeli tayari wanatoka katika nchi ya Misri wakiwa na nguvu nyingi. Mungu akapitisha katika bahari ya Shamu, bahari ikapasuka. Waisraeli walikuwa na nguvu ya kutosha, Mungu yuko pamoja nao. Wakaingia jangwani, jangwani wakafika mahala hapana chakula, Mungu akashusha chakula toka juu. Wakafika mahali walimpenda Mungu dhambi, Mungu akatengeneza nyoka wa moto. Lakini walipotengeneza nyoka moto, Bwana akamwinua nyoka wa shaba jangwani. Wakapita mahala kiu, maji hapana, Mungu akagonga mwamba na mwamba ukatoa maji. Hatua ikafuata, akafika katika mto Yordani, maji ya mto Yordani yakatiririka. Hiyo ni ishara kwamba hao watu wana nguvu ya ajabu. Wamefika jangwani, Wameleki, Midiani, Sihoni wa Waamori akasimama kupigana nao, lakini wana wa Israeli wakamweka chini. Kwa hiyo hawapigiki kwa namna ya mwili, hawapigiki kwa namna ya kawaida. Silaha za kimwili hazifai kitu. Wanavyoenda katika nchi ya Moabu, mfalme akaona ya kwamba watu hawa wana nguvu sana, akasema tumtafute mchawi wa kukodi. Sio mchawi wa kawaida. Wachawi hawa wa kawaida hawatoshi. Namna unavyoenda katika biashara yako, katika uchumi wako, watu wamekaa wakaona kwa hali ya kawaida hatuwezi. Silaha ya kimwili hapa haifanyi kazi, wanaanza kukodi mchawi. Balaki mfalme wa Moabu anakodisha mchawi anaitwa Balaamu. Kwa hiyo sio nchi ya kawaida. Wamepita jangwani, wana wa Israeli wanapambana, wanashinda. Nyoka wa moto anaamka, nyoka wa shaba anasimamishwa, watu wanaangalia, wanapona. Njaa, Mungu kashusha chakula. Watu hawa ni watu wenye nguvu kama za nyati. Wametoka katika nchi ya Misri, wanasonga nchi ya Moabu. Mfalme Balaki akakodi mchawi, akasema njoo wewe Balaamu unilaanie watu hawa, kwa maana wewe utakao walani wanalaaniwa na uwabarikie wewe wanabarikiwa. Kwa kazi ya kawaida ilikuwa haiwezekani. Kuwapiga watu waliokoka kwa hali ya kawaida haiwezekani. Kupiga nyumba ya dada yule aliyokoka haiwezekani. Kupiga familia ya baba yule aliyokoka haiwezekani. Adui yako anakaa anakodi mchawi. Balaki akaona kwamba uchawi ndio silaha ya kutosha hapa. Yaani huyu apigiki. Uchumi wa mtu huyu hauanguki kwa hali ya kawaida. Yaani ile ndoa wale watu walivyosimama haiwezi ikavunjika. Kwa maneno yetu haiwezekani. Kwa unafiki wetu haiwezekani. Tumtafute mchawi wa kukodi, ili mchawi yule akija awalani watu hawa. Unapolaniwa baraka zote huwa zinasimama. Ukilaniwa mambo hayaendi. Soma Kumbukumbu la Torati 28 utaona mtu aliyelaniwa hafanikiwi. Laana sio kwamba tu usiolewe, laana sio kwamba tu usibarikiwe, hapana, ni mambo yote. Ukiona mtu amelaniwa, maana yake mambo yote kwenye maisha yake hayaendi. Sasa Balaki anamuita Balaamu ili awalani wana wa Israeli. Adui yake ambaye anakupiga vita wewe, anaona kwa hali ya kawaida, hapana, haiwezekani. Anakodi mchawi, anakodi mganga. Kwani hujaiona? Hujaiona mtu anaendewa kwa mganga wa kienyeji kwamba yule yule apate ajali, yule kesho afe. Wachawi wanakodishwa. Mganga wa kienyeji ni mchawi kabisa. Na ndio maana Mungu anasema kwenu usionekane uchawi wala uganga. Lakini wewe unajivunia nina mjomba wangu mganga. Lakini mtu aliyeokoka kazi yake ni kubomoa nguvu za giza. Watu waliokoka kazi yetu sisi, Biblia inasema japokuwa tunaenenda kwa namna ya mwili, lakini hatutendi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa maana silaha zetu si za mwili, bali ni za roho. Tena zina uwezo wa kutenda kazi hata kuangusha ngome. Ngome ya giza lazima uiangushe wewe, kwa sababu silaha yako sio ya mwili. Silaha yako ni katika roho. Silaha yako ni katika Bwana. Sisi hatupigani kwa namna ya mwili, ila silaha zetu tulizo nazo zina nguvu hata kuangusha ngome. Wamenena mambo mengi mno, wamekunenea mambo mengi mno, wamenuia sana. Lakini leo lazima mtu wa Mungu usimame, useme kwa mamlaka niliyopewa, ninabomoa ngome zote za waganga na wachawi. Kila uchawi uliowekwa kwenye nyumba yangu, kila uchawi uliopo kwenye ukoo. Wakati mwingine unapitishwa kwenye maisha fulani, haujui kwamba kwenu kuna uganga. Biblia inazungumza Isaya 52 kwamba mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Wakati mimi nauzwa sikuwepo. Wakati wewe unauzwa hukuwepo. Wakati mwingine umezaliwa ukakuta familia tayari ishauzwa. Kuna watu tayari walishaenda kwa waganga kienyeji wakawauza ninyi nyote. Nyumba yenu iliwekwa kwa mganga wa kienyeji, yaani mlishauzwa tayari. Na ndio maana leo unafanya kazi mambo hayaendi. Mtumwa lini akafanikiwa? Mtumwa lini akafanikiwa? Mambo kwenye maisha yako hayaendi kwa sababu umeuzwa. Watu fulani wamekuuza tayari. Elimu yako haieleweki, wameshakuuza. Ulishauzwa muda. Lakini Biblia inasema mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Iko damu ya mwanaume.
Msalabani. Kwa damu ile yuko mtu aliyokoka. Sisi wenye mamlaka ya Mungu tunatumia damu ya Kristo kujikomboa. Tuliuzwa bure na leo tunakombolewa bila fedha. Haijalishi nani alinena nini kwenye maisha yako. Haijalishi nani alinuia kuanguka kwa uchumi wako. Wako watu waliosema kwamba hautasoma, hautaenda mbele. Haijalishi walisema mambo gani. Haijalishi walituuza kwa bei gani, lakini tuliuzwa bure. Tuliuzwa bure. Tutakombolewa bila fedha. Wako watu kwenye nyumba zao, mtoto akizaliwa tayari ana kifafa. Vifafa, vifafa, vifafa. Yaani ukoo mzima hakuna hata mwenye pikipiki. Si mauti hiyo. Hiyo si mauti. Hicho ni kifo. Nyumba nzima, ukoo mzima hakuna mwenye pikipiki. Mauti hiyo. Yako mambo fulani yamezuiliwa. Kuna mahala fulani gari lako limezuiliwa. Kuna mahala fulani kazi yako imezuiliwa. Ninyi ni watu wa namna gani kwamba ukoo mzima yani sasa hamjasoma? Kwamba mmetolewa wa mfano au tujifunze? Ninyi ni wa mfano kwamba watu wasiokuwa na elimu mfano ni familia yenu sasa. Na mtu aliyeokoka tayari anaingia kanisani, sisi hatujasoma. Kwa lazima nijue ufunguo uko wapi. Kristo akasema ninawapa mamlaka. Sisi tuliokoka tuna mamlaka ya kufungua chochote kilichofungwa, nacho kinafunguliwa. Tunafunga chochote duniani na mbinguni nacho kinafungwa. Wewe uliokoka una mamlaka ya kufungua. Maana palipofungwa na waganga na wachawi, wewe una mamlaka ya kufungua. Kwa maana kwenu mnasoma tu darasa la saba, darasa la saba feri, darasa la saba feri. Mungu akasema mtakuwa kichwa na si mkia. Darasa la saba kichwa. Darasa la saba kichwa. Darasa la saba sio kichwa, ni mkia. Ukoo mzima kumiliki basikeli ni kichwa. Ushangai kwamba babu alikuwa anatembea kwa mguu. Baba yako akatembea kwa mguu. Na wewe unatembea kwa mguu. Uliuzwa. Gari lako limeuzwa dada, unasikia? Gari limeuzwa, yaani hakuna kitu. Wachawi sio watu wa kawaida. Uchawi sio kitu cha kawaida. Si yule ambaye unamuona anaenda umemkuta si amekamatwa alikuwa na wanga. Ukafikiri ndo definition nzima ya uchawi. Watu wanafanya matukio makubwa mno kwenye ulimwengu wa giza. Pale ulipo leo, huenda uchawi ndio umekuweka. Wewe si yule original uliyeandaliwa na Mungu. Wewe si yule wa kweli. Uchawi ndio umekuweka hapo. Uchumi wako ulionao huo sio ule uchumi original. Bwana Yesu asifiwe. Huo sio uchumi ambao Mungu kasema uwe nao. Hiyo sio elimu ambayo Mungu kasema uwe nayo. Elimu original imekamatwa. Uchumi wako original umekamatwa. Kuzimu ameuficha uchumi wa mtu. Akili ya mtu imefichwa kuzimu. Yuko mtu anaweza akapata pesa leo, akili ya biashara haipo. Sio yeye, sio yeye. Akili yake ya biashara, sio akili. Akili yake ya biashara kuna mahala imefichwa. Utapata pesa zote ila hautofanya chochote. Kuna watu fulani walishanuia tayari, huyu dada hapana biashara. Yaani huyu dada hakuna biashara hapa. Kwa utapata pesa uone zinakoenda. Watu wanafanya manuizo. Sio wanatamka tu. Mama hakuna kufanikiwa. Basi wanatoa sadaka. Mganga hana sababu. Wala huyu hakuna kuzaa, ninafunga kizazi. Si basi. Kwa dada utazunguka kwa manabii wote. Utachukua mafuta ya upako utapaka mno. Mno. Utaenda kwa waganga wote, ila yuko mtu alifunga kizazi. Mtoto hakuna. Kuolewa utaolewa. Lakini mtoto hamna. Shetani na wachawi wanajua tayari kwamba huyu mtoto atakapozaliwa huyu atakuwa waziri mkuu. Tunafanyaje sasa? Huyu mtoto anakuja kwa mtumishi wa Mungu, anakuja kutusumbua sisi wachawi. Tunafanyaje sasa? Leo hii wanafunga kizazi. Sasa tunaingia tu kanisani, haleluya, haleluya, hatuelewi. Kumbe kuna watu wametufunga tayari. Tunaingia tayari kwenye ndoa jamani, hakuna mtoto. Ugomvi ndani ya ndoa na nyumba imevunjika. Kumbe tuko tatizo. Kizazi cha mtu kilifungwa. Watu walitoa sadaka zao wakafunga. Watu wakatoa na zaka. Kuna mambo ya ajabu ambayo huwa yanafanywa kuzimu. Laiti ungejua ungekesha. Laiti ungejua watu wanavyokuwazia ungekesha. Watu wanawaza kumwangusha mtu katika imani. Huko uchawi mtu unatumiwa wewe, sio lengo ufe, lengo wewe ufarakane na Mungu. Mnaamka asubuhi, baba na mama wamelala. Wanaamka asubuhi.
Hawajazungumza chochote. Kinachofuata ni ugomvi. Ugomvi huu umetoka wapi? Mbona tulikuwa tumelala? Mlikula chakula cha jioni vizuri mkalala. Mnaamka asubuhi hamuelewani. Wewe ushangai. Wewe ushtuki. Huu ugomvi umetoka wapi? Kutokuelewana huku kumetoka wapi? Na ndio tumeamka. Kwani hayakukuti hayo? Sema yananikuta. Unaamka asubuhi ni ugomvi tu. Sasa ugomvi asubuhi asubuhi umetoka wapi? Ulimwengu wa giza ni wa ajabu mno. Usipokaa makini na Mungu unapotea. Usipokaa makini na Mungu unapotea.